Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amepuuzilia mbali madai kwamba chanjo inaendelea kutolewa ya polio si salama kwa watoto. Muthoni amethibitisha kwamba chanjo hiyo imepitia michakato yote muhimu ya kuidhinishwa ikiwa ni pamoja na kupata cheti cha Shirika la Afya Duniani WHO, na hivyo haipaswi kuwaletea wasiwasi wazazi. Amewataka pia wazazi wasisite kuwaleta watoto wao kwa ajili ya kupata chanjo hiyo, akibainisha chanjo nyingi huongeza kinga ya watoto. Hata hivyo, Katibu Muthoni amebainisha kwamba wazazi wanapaswa kuripoti katika kituo chochote kile cha afya kilichoko karibu ikiwa dalili zinazohusiana na chanjo hiyo zitaripotiwa.
Sometimes you may find rare occurrences that some children might experience some mild side effects, such as fever, vomiting, diarrhea, fatigue, muscle aches, amongst others. And at this juncture, which is very common, sometimes they can become severe, and the parents and caregivers are requested to visit the nearest health facility for a medical review or for a medical review of the child, or may report by dialing our 271 hash number. Fortunately, due to low routine immunization rates in some counties and polio outbreaks in neighboring countries, Kenya remains at risk at any given time. And that is why we are continually doing the oral polio vaccination, because every dose means a lot. It adds an extra protection for any child who is below 5 years.
Songa mbele.